Namba 55.
Nipe moyo wenye sifa, sio wa utumwa, moyo ulionyunyizwa damu ya thamani, damu ya thamani, moyo ulionyunyizwa damu ya thamani, moyo msikizi, moyo wa kunyenyekea, moyo utawaliwao na Mwokozi pia, na Mwokozi pia, moyo utawaliwao na Mwokozi pia, wenye kutubu mnyonge, sadiki amini, kamwe kamwe asitengwe, akaaye ndani, akaaye ndani, kamwe kamwe asitengwe, akaaye ndani ya mwema na mawazo, mwingi wa mapenzi, nawe uwe kielelezo, moyo wa Mwokozi, moyo wa Mwokozi, nawe uwe kielelezo, moyo wa Mwokozi ni moyo wako, moyo wa huruma, Yesu natamani kwako kukujua vema, kukujua vema, Yesu natamani kwako kukujua vema, na ya midomo matunda yako nipe nami, amani isiyokoma iwe yangu mimi, iwe yangu mimi, amani isiyokoma iwe yangu mimi, nitie yako tabia inishukie juu, jina lako nipe pia, ndilo la pendo tu, ndilo la pendo tu, jina lako nipe pia, ndilo la pendo tu, ni wa Baba utukufu, Mwana atukuke, na Roho Mtakatifu, Utatu pweke, Utatu pweke, la Roho Mtakatifu, Utatu pweke.
Amina, tukafungue 141.
Amina, tukamalizie tenzi namba 3.
Ni elfu elfu hazitoshi kweli. Bwana Yesu kumsifu kwa lake fadhili. Haleluya kwa Bwana alikufa Kalvari. Haleluya, haleluya. Yesu jina liwezalo kufukuza hofu, lanifurahisha hilo, lanipa wokovu. Haleluya kwa Bwana alikufa Kalvari. Haleluya, haleluya. Jina hilo ni uzima, pia
Saikelimo. Asante Bwana, tunakutukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ni wakati sasa wa matangazo, tusikilize matangazo yetu. Tangazo letu la kwanza, tunakaribisha wageni wote waliotutembelea katika ibada yetu ambao ni mara yao ya kwanza. Karibu popote uliposimama utusalimie. Mgeni popote uliposimama utusalimie. Amina. Tunaendelea. Ni wakati sasa wa ushuhuda wa matendo makuu ya Mungu aliyokutendea. Karibu ushuhudie matendo makuu ya Mungu aliyokutendea. Karibu kwa ajili ya ushuhuda.
Bwana asifiwe. Nawasalimia kwa jina la Bwana. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutulinda na kutuponya. Bado tunaendelea kumuona Bwana. Lakini kitu kikubwa ambacho naweza nikataka kusema kwako kanisa, asubuhi ya leo nilikuwa nimelala hapo, nikatoka nje, kisha nikafika mahali fulani, Bwana akaniambia shika sana ulicho nacho. Nikaambiwa shika sana ulicho nacho, kwa sababu wakati tulio nao ni wakati mwingine, sio vile ambavyo tunatazama. Shika sana ulicho nacho, nami nakwambia hivyo kwa sababu huu ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa Bwana Mungu. Mpaka anasema kwamba shika sana ulicho nacho, huwezi jua yaliyoko mbele yetu, kwa sababu kila mtu ameitwa kwa namna yake. Lakini kama Yesu yuko ndani yako, mshike sana, usije ukaponyoka ukamwacha, kwa sababu itafika sana wakati atatafutwa ambapo watu wengi hawatamuona. Na kwa sababu hiyo alishatuma ujumbe mara nyingi sana ya kwamba watu tunahitaji tutembee sawa sawa na inavyotakiwa, lakini kutokana na mambo mengi tunayokumbana nayo, na ujue kabisa katika safari ya kwenda mbinguni ni sawa sawa na mwanadamu amepanda basi unaelekea labda sehemu za mbali, lakini kuna wengine wanaishia njiani na kuna wengine wanaishia pale na pale. Hayo yote huwezi jua yaliyoko mbele ya mtu, lakini mimi nimeambiwa niwaambie, shika sana ulicho nacho. Kama umemshika Yesu, mshike kisawasawa, asije akakuponyoka. Na Yesu mara nyingi kumponyoka mwanadamu sio rahisi, isipokuwa mwanadamu huwa anaponyoka ndani ya Yesu. Kwa hiyo ujumbe wangu kwako nasema mshike sana Yesu ambaye amekuokoa, hajakuokoa mwanadamu. Na jambo lingine, napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya maajabu yake na mkono wake ulivyo hodari juu yangu. Kuna mahali nilikodi shamba nikalima, na lile shamba ni shamba lenye kichanga, lakini kwa maombi na kwa kulia na kwa sala Mungu wangu amenisikia. Yale maharage nililima maharage na mahindi. Sasa maharage wakati nimeyapanda, nilipanda kama kilo 20. Na yale maharage yalikuwa kwa tabu kutokana na mvua. Mvua ilikuwa ni chache. Na mengine watu wengi alikufa, lakini mimi napenda kumshukuru Mungu baada ya kwenda kuyatoa. Mungu amenisaidia, nimepata debe 4 karibu na lita 10.
Ni kitu ambacho ilikuwa haiwezekani. Napenda kumshukuru sana Mungu katika hilo.
Amina.
Ni jambo ambalo lilikuwa ni gumu kwa sababu kutokana na jua lilivyopiga mahindi mengi yameteketea, lakini mimi namshukuru Mungu, mahindi ya kule ambalo shamba hilo ambalo nilikuwa nimelima maharage, kwa kweli na imani kama Bwana amenisaidia maharage yale nikapata debe 4 na lita 10, naamini na yenyewe nitavuna vile vile. Na kuna shamba lingine lina vibega vikubwa ambavyo sijawahi kuviona, ni mabega manene na ni makubwa na yameanza kukauka. Kwa hiyo hili ni jambo napenda kumshukuru Mungu kwamba kwa kweli namtumainia Mungu ambaye anatenda muujiza. Kwa hiyo kikubwa tushike sana tulicho nacho, hakika tutafika tunakokwenda. Amina.
Amina. Huo ndio ushuhuda wa matendo makuu ya Mungu. Kuna wewe ushuhudie matendo makuu ya Mungu aliyokutendea. Karibu tushuhudie. Karibu shuhudie matendo makuu ya Mungu ambayo amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaomba tu niimbe wimbo. Huyo ni Bwana, huyo ni Bwana, huyo ni Bwana.
Huyo ni Bwana.
Ah, huyo ni Bwana,
Huyo ni Bwana.
huyo muweza yote.
Huyo ni Bwana.
Huyo ni Bwana,
Huyo ni Bwana.
huyo mtenda yote.
Huyo ni Bwana.
Huyo ni Bwana,
Huyo ni Bwana.
huyo muweza yote.
Huyo ni Bwana.
Huyo ni Bwana, huyo ni Bwana, huyo haleluya,
Huyo ni Bwana.
Huyo abadilisha,
Huyo ni Bwana.
Huyo anaokoa,
Huyo ni Bwana.
Huyo anabariki,
Huyo ni Bwana.
Huyo anang'arisha,
Huyo ni Bwana.
Huyo ni Bwana Yesu,
Huyo ni Bwana.
Huyo mwenye uweza,
Huyo ni Bwana.
Huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nawapenda.
Amen.
Kama ilivyotangulia, tushike sana, tumshike Yesu. Tukimwacha tutaingia motoni. Ninamshukuru Mungu kwa kila jambo. Maombi, Mungu alinitia nguvu, alinipa uweza na nguvu na baraka akanishushia. Ni mzima wa afya na watoto zangu na wajukuu. Kwa jina lake Yesu abarikiwe, jina la Bwana lihimidiwe, jina la Bwana litukuzwe. Mungu awabariki na watumishi wa mahali hapa. Baba mchungaji, Mungu akutie nguvu kwa yote unayopitia.
Amina. Karibu ushuhudie matendo makuu ya Mungu. Amina. Tunaendelea. Usafi Jumamosi atakuwa ni Mama Esther na Mama Shadrack. Usafi atakuwa Mama Esther na Mama Shadrack. Haleluya. Ni wakati wa kumtukuza Mungu wetu kwa njia ya kwaya. Tuna kwaya tatu. Wataanza vijana, watafata Asafu wa mama, tutamalizia. Karibu vijana kwa ajili ya uimbaji.
Mateso ya Bwana Yesu yalikuwa ni mengi, wazee na makuhani walimkataa. Kawaambia wanafunzi, kesheni na kuomba, msije mkaingia majaribuni. Mateso ya Bwana Yesu yalikuwa ni mengi, wazee na makuhani. Mateso ya Bwana Yesu yalikuwa ni mengi, wazee na makuhani walimkataa. Kawaambia wanafunzi, kesheni na kuomba, msije mkaingia majaribuni. Mateso ya Bwana Yesu yalikuwa ni mengi, wazee na makuhani walimkataa. Kawaambia wanafunzi, kesheni na kuomba, msije mkaingia majaribuni. Haleluya, tuimbe, Mwokozi ameshinda.
Tunaweza kufungua tenzi namba 9.
Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa pia, tukiomba kwa Babaye maombi yasikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tulimwomba Mungu dua angesikia. Una dhiki na maonyo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine mwema wa
Akathibitika na akabarikiwa. Hata na leo mwamini Bwana Yesu na atathibitika mbele za Mungu Baba. Mashujaa wa imani walitenda kwa imani, Mungu akathibitika na akabarikiwa. Hata na leo mwamini Bwana Yesu na atathibitika mbele za Mungu Baba. Imani
Habari ni jeshi kubwa, wamama watangazao habari ya Yesu ni jeshi kubwa. Zao habari ni jeshi kubwa, wamama watangazao habari ya Yesu ni jeshi kubwa, wamama watangazao habari ni jeshi kubwa, wamama watangazao habari ya Yesu ni jeshi kubwa.
Wamama watangazao habari ni jeshi kubwa. Wamama watangazao habari za Yesu ni jeshi kubwa.
Wamama watangazao habari ni jeshi kubwa, wamama watangazao habari ya Yesu ni jeshi kubwa we. Habari ni jeshi kubwa, wamama watangazao habari ya Yesu ni jeshi kubwa, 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 ni jeshi kubwa.
Mtukuza Mungu kwa sababu ni mwaminifu sana. Amina. Tunaendelea na matangazo. Kabla sijaendelea, naomba mtu wa fedha uje tuelekeze vizuri ili tangazo lako, ili niendelee na matangazo mengine. Karibu kiongozi wa fedha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tunawashukuru kwa kuendelea kujitolea kwa ahadi zetu. Kwa walioahidi, baadhi tayari wametimiza ahadi na imerahisisha kufanya kazi mbalimbali. Kwa mfano, tayari tushalipia bili za maji, tushalipia wifi bila ile programu ya zimamoto ya kuleta kitunga tukasema tunataka 100,000 kwa wakati mmoja. Sasa hivi tuna mfumo mzuri. Kwa hiyo tunawakumbusha wale wote waliotoa ahadi ambao bado tumefika mwisho wa mwezi, kwa hiyo tunaomba muweze kukamilisha ahadi zenu kwa wakati. Lakini pia kwa yule ambaye bado alikuwa hajatoa ahadi na angependa kutoa ahadi yake ambayo atakuwa anatoa kila mwezi, tunakukaribisha utuone ukatoe ahadi yako. Mungu awabariki.
Amina.